Salama.
Yeah, niko salama.
Sisi kwema, umependeza bana.
Asante sana.
Natumai umekuja kumwakilisha.
Yeah, nimekuja kumwakilisha DJ ALLYBI.
Okay. Kipi unahisi kabisa siku zote anaendelea kuwa na deserve kuchukua tuzo za TMA kama DJ bora?
Ana deserve jinsi mwenyewe si mnaona jamani. Hapa sasa hivi tunavyoongea nimekuja mimi kwa sababu yeye yuko Marekani.
Okay.
Ana tour yake Marekani. Ndio maana mimi niko hapa nimekuja kumwakilisha. Kwa hiyo bado ni bora. Tuendelee kumpa sikio, kumsikiliza, kumpa macho, kumsapoti.
Sawa sawa.
Yeah.
Ambacho sisi tunafurahishwa ni the way ambavyo mnasapotiana kama wanandoa kutengeneza content. Maana mara kadhaa kwenye zile Ijumaa imefika watu nakuona unahusika pamoja na mtoto wenu kucheza pamoja na nini. Mwanzo haikuwa ugumu wewe kuanza kumsupport kwenye sekta hizo?
Yes. Ilikuwa ngumu kidogo kwa sababu mimi ni mpole, lakini kwa sababu tunafanya mazingira ya nyumbani na yeye anakuwepo, ananiambia Mama Simba unaweza. Ehe. Kwa hiyo inakuwa rahisi na sasa hivi nimeshazoea, hamna ugumu wowote tena.
Sawa sawa.
Kila Ijumaa ikifika unamkumbusha muda ushafika.
Ijumaa ikifika naambia mzee baba vipi leo?
Sawa sawa.
Ijumaa leo.
Sahihi kabisa. Okay.
Leo ni tukio kubwa sana lakini mumeo yupo Marekani kama ulivyosema, kwa ajili ya show zake. Ugumu unakuwa ni upi pale ambapo DJ ALLYBI anakuwa yupo nje ya Tanzania na wewe unakuwa upo nyumbani peke yako? Wewe unafikiria nini kwamba huko nje jamaa kinachoendelea? Hii?
Hapana bana, hamna ugumu wowote na mimi sifikirii baya lolote. Mimi nafikiria mazuri, yaani natamani azidi kuwa juu zaidi na zaidi. Kwa hiyo japo yupo huko lakini naomba akitoka Marekani aende sehemu nyingine, yani hivyo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi sioni ugumu wowote. Kwa sababu anavyokuwa huko ndivyo tunavyopata sisi maisha mazuri.
Sahihi. Kizamani wanasema mpiga ngoma akimaliza lazima achaguliwe binti mrembo aondoke naye. Mpiga ngoma yule sasa hivi ndo DJ ambaye anaweza akawapigia miziki watu wakaenjoy. Sasa sijajua kama mfumo huu wa kitamaduni na kwenye ma DJ upo au la, ila akiwa anapiga kwenye mix zake pale kunakuwa kuna vibe la tofauti tofauti, hususan na wadada pia. Haije siku kutokea vibe la wadada likakuchanganya Mama Simba?
Ukaona hapa sasa mbona kama imezidi sasa, hii ni too much.
Nikaona hapa vipi sasa? Lakini sasa mara nyingi mimi sio mtokaji. Kwa hiyo mara nyingi ile akiwa yupo kwenye kazi zake, mimi nakuwa niko nyumbani.
Okay. Okay.
Lakini pia hata kama niko naye pale naelewa ni kazi.
Okay.
Vibe, watu wanafurahi, alafu unajua pale watu sio kila mtu ana akili timamu. Si unajua wengine washapiga vitu.
Ndio tayari washaweka akili sawa.
Kwa hiyo mimi huwa nawaelewa.
Sawa sawa.
Kwa sababu kikubwa kama nitakuwa naye tukimaliza hapo mkono hapa nyumbani, hamna shida.
Sawa sawa. Kuna okay.
Hivi zile simu za usiku hazihitaji kusumbua kidogo wakina Amanda wana
Kina Amanda fulani.
Amanda hawapo, hata kama wapo wanaheshimu, wanajua Mama Simba yupo. Kwa
ndio.
Okay.
sababu hamna ambaye hajui Mama Simba yupo. Kwa hiyo itakuwa wana mipaka fulani.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Na kama nina kumbukumbu vizuri, kuna bango lako lilikaa muda kadhaa barabara ya Mbuyuni kama sikosei, ilikuwa msamaha fulani hivi mpaka sasa hivi, mpaka umekuja kumchukua tuzo na tume mambo yako mazuri na kila kitu kiko sawa. Kipi alikosea zaidi ambacho tukijua hadi leo?
Bwana pale alielezea, yeye alisema kwamba mafuta. Alikuwa anatoka kupiga mziki kazi zake hizi, akawa amechelewa. Amekuja amemaliza kama kwenye saa 10 hivi. Kwa hiyo akapita Shell kuweka mafuta. Katika kuweka mafuta akawa hana kadi wala, yani kila akilipa ile message ya hela haiji. Kwa hiyo na wale watu pale hawezi kumwamini kwamba wewe ondoka tutuletea kesho.
Yeah, sure.
Kwa hiyo akaona hebu ngoja nisogee hapa nione nafanyaje. Alafu kidogo alikuwa tayari ashapiga vitu. Akapitiwa na usingizi.
Aha.
Ehe, kwa hiyo amekuja kushtuka tayari pamekucha.
Kesi ikawa ngumu nyumbani.
Ehe. Kesi ikawa ngumu, ilikuwa ngumu sana. Sasa hata we ilikuwa ni ngumu mno. Kwa hiyo naona alifanya tu namna ya kuhakikisha ndoa inakuwa salama. Mwisho wa siku familia ndo kila kitu.
Sasa ukweli kabisa kutoka moyoni hadi leo ulipitisha ule mswada, yani kwenye akili yako kabisa ukaamini?
Kwamba gari liliisha mafuta.
Kwamba ni kweli gari limeisha mafuta.
Hapo
Au ulifunika kombe?
Mwanaharamu apite.
nilifunika kombe mwanadamu apita, afu kiangalia tayari kuna bango. Yaani nimelala nimeamka nakuta Mama Simba I'm sorry uko kwenye bango, kasema hamna shida, family life.
Hivi wewe ndo unakuwa ni miongoni mwa wasichana ambao wamebahatika kuombwa msamaha hadharani. Harmonize alimwekaga Kajala pale, ALLYBI alikuwa hichi kitu ulikipokea vipi baada ya kuona thamani alokupa?
Nilifurahi sana. Yaani nilifurahi alafu yani nilivyoona lile bango kwanza mpaka nilisahau kama he, kumbe nimesamehewa. Ehe, nikajikuta sasa na mimi nimeanza kuposti sasa. Yaani na mimi nimesahau kama kumbe na mimi na hasira.
Kumbe ndo naomba msamaha.
Ehe, kwa hiyo nilifurahi, ilinipa heshima.
Sasa. Sasa.
Heshima kubwa sana.
Si ndio? Inawezekana kwa wanaume kuna maamanda ambao wanapiga simu usiku, lakini pia kwa wanawake sijajua tumpe jina gani, lakini of course zipogo pia. Sasa sijajua kwenye kulinda ndoa zenu huwa mnatumia nini, hususan watu nyinyi ambao mpo kwenye spotlight. Kwa upande wako wanaume, naamini pia watakuwa wanakuja ma DM huko sometimes kukutafuta Mama Simba, yani kuchokonoa watu ili mradi shetani fulani wa katikati.
Ndio. Kuleta fulani kwenye ndoa.
Una handle vipi?
Mimi na hendo kwa sababu mimi naelewa. Yaani tayari mimi ni mtu mzima najielewa. Kwa mwanaume wanaume huwa tunasema ni tamaa, si ndio? Lakini kwa mwanamke ni mbaya zaidi, hasa kwenye ndoa.
Sasa.
Mwanamume unaweza ukamkamata mara moja mara mbili, lakini mambo yakakaa sawa.
Yeah.
Lakini kwa mwanamke ukikamatwa ni ngumu zaidi.
Sahihi.
Umeshaelewa? Hata wewe hapo mshikaji wako akuja kukwambia mke wangu hivi na hivi ni ngumu, lakini mume watu wanaelewa.
Sasa.
Kwa hiyo mimi naweza kukwepa hivyo kwa sababu sio kwamba hawa watu hawapo.
Yeah.
Lakini Ali ni yule mtu ambaye yuko proud sana na Mama Simba. Ndio maana na nyinyi mnanijua.
Okay.
Ni yule hata akikaa na marafiki zake Mama Simba, Mama Simba, Mama Simba. Ehe. Kwa hiyo kuna wale watu wanakuja ili tu wathibitishe kwamba Mama Simba ni kweli au ni kama wanawake wengine.
Okay.
Kwa hiyo mimi naelewa zile DM sijui ni nini, mimi napotezea tu kulinda ndoa yangu kwa sababu mimi ni mwanamke, huko nje ni wengi wananitongoza, lakini nikishatoka kwa mume wangu hata wale wanaonitongoza hawatakuwepo.
Sasa.
Tayari na watoto. Ehe, kwa hiyo najitahidi sana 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 kuepusha hayo mambo ili ndoa iendelee.
Wewe unamuonesha labda?
Simuonyeshi, lakini huwaga anaona kwa sababu simu yangu ana password yangu ana nini, anaona.
Sasa kuna siku DJ Ally B alizungumza kwamba kuhusiana na mtoto wake kuna umri fulani sijui akifika kama nasahau kidogo, lakini alizungumzia masuala kama sijui stampa mtaji sijui, yani masuala ya elimu, hela pia kumpa, yani kuna vitu fulani vizungumza, nafikiri nimesahau, si labda wewe kama unakumbuka labda tukumbushe.
Sijaelewa, alisema kwamba akishafikisha miaka mingapi kuondoka nyumbani au anayotaka.
Kuna kipindi nasema pia stomp.
Na nadhani kwa sababu ya background ya maisha yake. Kwenye maisha yake Ali wazazi wake walikuwa wanamzuia sana kufanya DJ. Kwa sababu walikuwa wanaamini ni kitu kibaya kutokana na dini na nini.
Okay.
Lakini walikuja kukubali baadaye, baada ya kuona kwamba mbona tunakula, angalau tunapata hata pesa kwenda hospitali. Kwa hiyo Ali amekuwa yule baba ambaye hataki kumpangia mtoto wake kwamba lazima uwe mtu fulani, lazima sijui uwe dokta, lazima uwe, anataka kumpa mwanae nafasi ya kufanya kitu anachokipenda. Ya kwa sababu wazazi wengi tuoga tunang'ang'ania kwamba wewe usome uwe dokta uwe mwalimu uwe nini, lakini huwezi jua mtu ana kipaji cha kudansi.
Sasa.
Sasa hivi tunaona madansa wanapata hela wanaendesha familia zao. Kuna ma DJ mfano yeye Ally B sasa hivi ameshakuwa DJ mkubwa.
Yes. Sure.
Kwa hiyo lazima umpe mtoto nafasi ya kufanya kitu anachokitaka.
Si ndio?
Yeah.
Kwenye penzi lako ama kwenye mahusiano yako. Penzi lako hivi sasa unaweza kukalipa jina la wimbo gani ukasema hili jina linaendana bana na mahusiano yangu?
Ya nyimbo. Tunaishiwa power kwa kweli.
Okay.
Tunaishiwa power.
Ndio, kwa inaisha kabisa ndani.
Wewe.
Yaani inaisha, tunaanguka tunaamka tena.
Kila siku jipya. Acha,
Yeah.
Sawa sawa.
si ndio? Wewe
Gesi wanapeleka kwa Kapola. Gesi wanapeleka.
Gesi kwa Kapola.
Masuala ya gesi bana, hapa tumeuliziwa hapa masuala ya gesi hapa.
Yaani sijaelewa.
Zinaenda kwa bwana mchungaji.
Gesi zikiisha zinaenda kwa mchungaji kupuliza zijae.
Alishawahi kumpulizia gesi yeye.
Alisha kupuliza hata mara moja ikaja.
Nani yale? Kwa upako gani aliyoko nao?
Eh?
Kwa upako gani aliyoko nao bwana? Sisi tunapeleka kwenye hivi wanahitaji kule wanakojaza gesi.
Vitu vya gesi.
Kwenye?
Si hivi vitu vya gesi hivi ndio mnapeleka.
Vitu vya kubadilisha.
Huko.
Kwa wenyewe ampulizi.
Kwa upako gani bwana? Na miruzi yote ila lakini hawezi
Eh?
Ndio.
kujaza gesi.
Yaani kwa ufupi tosha kusema DJ Ally B.
Hawezi kujaza gesi.
Anaweza kupuliza miruzi tu.
Miruzi tu lakini gesi hapana.
Si ndio?
Sawa sawa.
Basi sisi tukutakia kila la kheri bwana, mapokezi mema ya tuzo na tukutakia usiku mwema pia.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Haya, karibu.